Manyara ambako madiwani wanaotokana na vyama vya siasa vya CCM na CHADEMA wilayani Mbulu mkoani Manyara wameahidi kuweka itikadi zao za vyama pembeni na kuunganisha nguvu zao kuwatumikia wananchi kwa kuisimamia halmashauri ya wilaya ya Mbulu kwa karibu zaidi ili kuharakisha maendeleo yao kiuchumi na kijamii. Madiwani hao wamesema hayo wakati wa kikao cha kwanza cha baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Mbulu kilichokwenda sambamba na uchaguzi wa viongozi wake, ambapo Joseph Mando amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya hiyo. Ben Mwaipaja kutoka Manyara anaarifu zaidi.
Madiwani wapya wa halmashauri ya wilaya Mbulu mkoani Manyara, 19 wakiwa wanatokana na Chama cha Mapinduzi CCM na watano kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, wamekula kiapo ili kuanza kazi ya kuwatumikia wananchi katika kata zao. Aidha, katika kikao hicho cha kwanza, Joseph Mando kutoka CCM amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mbulu baada ya kumshinda mpinzani wake Justin Masuja kutoka CHADEMA, huku nafasi ya makamu mwenyekiti ikichukuliwa na Joseph Barabojik wa CCM pia baada ya kumbwaga mpinzani wake Barikieli Roho kutoka CHADEMA. Madiwani hao kutoka vyama hivyo vya siasa kwa pamoja wameahidi kutopoteza muda wao kulumbana katika mambo yasiyo ya msingi, badala yake watajikita kujenga hoja zitakazosaidia kuleta maendeleo ya wananchi katika sekta mbalimbali.
Vita dhidi ya umaskini na kuelekea katika maendeleo ambayo kwayo kila mmoja anathamini. Nina hakika wananchi wetu wanathamini maendeleo thabiti, lakini sisi tuwe chachu kwa kushirikiana na wataalamu.
Uchaguzi umeisha, kwa hiyo tumepata viongozi. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo tutaungana nao kufanya kazi ya wananchi. Kwa hiyo hii ni jambo la muhimu sana kwamba tunaweza kuweka itikadi zetu pembeni tukawatumikia wananchi kama jinsi walivyotuamini.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Mbulu Fortunatus Fwema amesema kuwa amefurahishwa na msimamo wa madiwani hao wa kutoendekeza malumbano yasiyo na tija, na ameahidi kuwa watendaji wa halmashauri ya wilaya yake watatoa ushirikiano mkubwa kwa baraza hilo ili kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Kuanzia mimi mwenyewe mkurugenzi watumishi ambao ni hapa, inanipa matumaini kwamba kumbe hawa watu tofauti ziko tu kwenye sera na wakati wa kampeni. Sasa hivi ni kutekeleza sera za chama kilichoingia madarakani, Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile tuhakikishe kwamba huduma tunazipeleka kwa mwananchi kwa kushirikiana madiwani na wataalamu.
Mkuu wa wilaya Mbulu Dr. Michael Kadege amewataka madiwani hao kufanya kazi zao kwa kuzingatia nidhamu, maadili na uwajibikaji, na kuwaonya wasitumie nafasi zao kufanya biashara na halmashauri ya wilaya hiyo kwa kuwa ni kinyume cha maadili na sheria za nchi.
Kasi yetu ni kwamba hakuna mtu tutamruhusu aweze kutumia hiyo nafasi kwa sababu yeye ni diwani, kwa kujineemesha yeye mwenyewe au kuneemesha familia yake badala ya kuneemesha wananchi ambao wana matatizo kule. Kwa mfano hapa Mbulu sasa hivi matatizo yetu makubwa ni matatu. Kwanza kuna njaa. Kwa hiyo inabidi hao madiwani kama ninavyotegemea hapa sasa hivi ni kwamba watafute njia yoyote ya kuondoa njaa. Ile ni aibu Mbulu kuambiwa wanapewa chakula cha misaada.
Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Manyara.